Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na mbunge wa vijana kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kwa mkoa wa Mwanza. Habari ya kwako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria Ndila Kangoye.
Maria, unafanya nini kwa vijana hasa mkoa wa Mwanza, hasa umoja wa vijana, kwa sababu wanalalamika wana matatizo kibao?
Kwanza kabisa, mimi kama mbunge wa vijana, kazi kubwa ambayo amenipa ni kuhakikisha bungeni, kufikisha kero za vijana na changamoto zao na kutafuta namna ambavyo serikali inaweza ikawasaidia, yani kuishauri serikali kwamba katika changamoto hii tunaomba mfanye hiki, lakini bado kuna changamoto hizi ambazo hamjazifahamu, tunaomba mzifanyie kazi. Kwa hiyo kwa kutambua kazi ambayo walinipa, hiyo huwa ninaifanya. Lakini nje ya hapo, mimi nimetokea Chama cha Mapinduzi, nimetokea UVCCM. Ninatambua kazi ambao wana UVCCM wamenipa, na wao ndio walionidhamini kufika hapa, kwa sababu bila wao nisingefika hapa. Kwa hiyo siku zote ni matamanio yangu, pamoja kwamba ninafanya kazi ya kiserikali ambayo amenituma kuwakilisha bungeni kushauri serikali, bado ninajisikia kama nina wajibu wa kuhakikisha kwamba ninawainua pia kupitia jumuiya ya vijana. Kwa mfano, ndani ya mkoa wa Mwanza nimejitahidi katika kukitangaza chama na jumuiya kwa ujumla, kwa sababu mimi nikifanya kazi nimewatangaza pia UVCCM ya mkoa wa Mwanza. Nimeweza kugawa baskeli kwa walemavu, lakini nimeshiriki katika mabonanza michezo mbalimbali, nimeweza kutoa elimu ya afya ya uzazi, nimeweza kutoa elimu ya hedhi salama, lakini vile vile katika chama kama chama nimeweza kuwasaidia vijana kuweza kupata miradi. Ni mpango wangu na bado naendelea. Mpaka sasa nimeshatoa miradi katika wilaya tatu, Mwanza na wilaya 7. Lakini sasa hivi nimetoa tayari miradi katika wilaya tatu, moja ikiwa ni Magu ambayo ina mradi wa kilimo cha umwagiliaji, mradi ambao unaweza kuingizia pesa kwa haraka ukizingatia nyumba siku zinajengwa, uchomeleaji unaendelea. Sasa hivi tunaona hadi vitanda na furniture mbalimbali zinakuwa za chuma. Kwa hiyo na maana uchomeleaji umepanda chati, upo kwenye chati. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa kufanya hivyo nitakuwa nimewainua vijana, lakini sio mwisho, ninaendelea na kwingine.
Unatoa neno gani kwao?
Mimi neno langu kwao ni kwamba nimewapatia miradi hiyo, waitunze, iweze kuwazalishia, waweze kujiendesha kama jumuiya. Lakini kama ambavyo tumefahamu, kumekuwa na dhana kwamba vijana wanaombaomba sana. Lakini kijana kama ana mtaji hawezi akaomba. Kweli leo watahitaji kufanya kikao, watakuwa hawana vitu fulani, itawabidi waje watu pate sisi na wadau wengine. Lakini naamini kwa wao kupata miradi hii watakuwa wameweza kupata kidogo walau cha kuanzia, hata kama wana shughuli nyingine tutakuwa tu tunashirikishwa, lakini ile sio kama ambavyo ilikuwa. Lakini lengo kubwa ni kumnyanyua kijana kiuchumi.
Jumuiya ya vijana ni moja ya nguzo za Chama cha Mapinduzi, ni moja ya jeshi ambalo linatakiwa lipiganie siasa na misingi na itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuimarisha jumuiya ya vijana si jambo la mjadala, ni jambo la msingi na ni jambo la lazima kwa kiongozi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi ambaye anaitakia mema nchi yetu na chama chetu. Kwa mimi kama kiongozi wa chama, mwakilishi wa wananchi ninayetokana na Chama cha Mapinduzi, nimekuwa ni mshiriki mzuri wa kuhakikisha jumuiya ya vijana inakuwa imara. Lakini kwenye kata yangu siko mbali na jumuiya ya vijana. Kwa sasa tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha jumuiya ya vijana inapata mashine ya kuchomelea na wanaanzisha mradi wa uchomeleaji kwenye kata ya Lyoma. Nimeamua kuwapatia mifuko 50 umoja wa vijana wa wilaya ya Saruji. Kwa sababu ya kuwapatia mifuko hii ni kwa sababu nafahamu nawajibika kwenye chama changu na jumuiya ya vijana ambako nimetoka, na mpaka sasa hivi bado nipo, ingaje namalizia. Sasa jumuiya ya vijana wamekuja na mradi, wanataka kujenga hoteli, wanataka kuweka kitega uchumi. Sasa ni wajibu wetu sisi viongozi Mimi na viongozi wenzangu katika ngazi mbalimbali, katika nafasi mbalimbali, ni lazima tutumike kwa ajili ya chama chetu, jamii yetu na jumuiya ya vijana. Kwa hiyo mifuko 50 niliyowapa ni inaweza ikaonekana ni kidogo au ikaonekana ni mingi sana, lakini kitu cha msingi tunategemea itakwenda kufanya kitu kilichotarajiwa. Na kwa jinsi jumuiya ya vijana ilivyo na ilivyojipanga chini ya uwenyekiti wa mwenyekiti wa vijana taifa Comrade Kheri James, ukiangalia mkoani namuona Comrade Lufungulo mwenyekiti wa vijana wa mkoa, lakini na hapa namuona Comrade Isaac Kiduma. Wote wanaonekana, ukiwatazama usoni na ukiwasikiliza wanachokisema, ni maneno ambayo yanaonyesha dhahiri wamejipanga kwenda kuwatumikia vijana.
Kwa majina naitwa Hussein Ismail Muya, katibu mmoja wa vijana wa CCM wilaya ya Kwimba. Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge wa vijana mkoa wa Mwanza Mama Kangoye, ameweza kutusaidia mambo makubwa, hasa kutukabidhi mashine ya uchomeleaji ya kisasa yenye thamani ya shilingi 550,000. Ni kitu kikubwa sana kafanya, kauinua umoja wa vijana wilaya ya Kwimba. Tunahisi sasa tunakwenda kujitegemea, tunakwenda kuanza kuondokana na utegemezi, kwa sababu tutaitumia fursa hii tuliyopewa na Mheshimiwa Mbunge kuhakikisha jumuiya ya vijana inakuwa imara na yenye uchumi mzuri.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.